Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Chunga sana Samsoni. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi. Chunga sana Samsoni. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwe na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa na kushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru. Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema-tema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu. Nisiwe mbishi, weka kituo nisiwe mbishi, nisinene yachomayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu. Vita ya maneno, Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema-tema mambo
Unayetazama zaidi ya mapungufu yetu sisi kama wanadamu tusiyostahili machoni pako. Ajiri yule mjakazi alipopotelea jangwani, jangwani kuna nini e Mungu? Cha kukula wala cha kunywa. Maji yaliisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti, akaenda mbali asimtazame mwanawe akifa.
Njoni tumwimbie yake jana tazama mbele yetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Kumbukeni mtu huyu kweli jitu kubwa
Samsoni alishinda wengi kwenye vita, kweli mtu huyu jitu kubwa. Kumbukeni mtu huyu kweli jitu kubwa. Samsoni alishinda wengi kwenye vita, kweli mtu huyu jitu kubwa. Watoto wamebaki mayatima, kina mama pia nao ni wajane, wazee wanalia peke yao. Delila ameleta shida. Watoto wamebaki mayatima, kina mama pia nao ni wajane, wazee wanalia peke yao. Delila ameleta shida. Lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi. Chunga sana Samsoni. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi. Chunga sana Samsoni. Ndugu, sasa leo tumeitwa twende kwake Yesu Mkombozi. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Haleluya. Ndugu, sasa leo tumeitwa twende kwake Yesu Mkombozi. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Haleluya. Watoto wamebaki mayatima, kina mama pia nao ni wajane, wazee wanalia peke yao. Delila ameleta shida. Watoto wamebaki mayatima, kina mama pia nao ni wajane, wazee wanalia peke yao. Delila ameleta shida. Lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe, lakini Delila, Delila wewe. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi. Chunga sana Samsoni. Makanisani kuna Delila, hata njiani kuna Delila, mahala pa kazi Delila wengi. Chunga sana Samsoni. Watoto wamebaki mayatima, kina mama pia nao ni wa. Kumbuka maisha yako ya jana, ukitembea kwenda nyumbani, umefukuziwa karo, hapakuwa na chakula wala mavazi mazuri hayakuwepo, lakini Mungu aliwatuma Wasamaria wema. Aha, kuomba kwako kwa bidii kulifanya ukainuka, lakini leo umewasahau walokusaidia. Hata Mungu wako humkumbuki tena. Kumbuka maisha yako ya jana, ukitembea kwenda nyumbani, umefukuziwa karo, hapakuwa na chakula wala mavazi mazuri hayakuwemo, lakini Mungu aliwatuma Wasamaria wema. Aha, kuomba kwako kwa bidii kulifanya ukainuka, lakini leo umewasahau walokusaidia. Hata Mungu wako humkumbuki tena. Kumtegemea yazidi mambo yote, mbona wamsahau Mungu? Ukishafika mbali hukumbuki Kumbuka ulikotoka, historia ni muhimu. Kumtegemea yazidi mambo yote, mbona wamsahau Mungu? Ukishafika mbali hukumbuki ulikotoka, umesahau marafiki walokusaidia, huwakumbuki tena. Umeanza madharau, kiburi kimekuja. Kumbuka ulikotoka, historia ni muhimu. Nakushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwe na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa na kushukuru ewe Mungu, ni mengi umenibarikia, kwa yote umenitendea tangu kuzaliwa kwangu. Lakini leo Baba, ninalo jambo moja nataka nikushukuru kwalo. Zawadi ya mzazi wangu ni baraka ilinganishwe na kitu. Kwa hayo ewe Mungu shukuriwa, heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Heshimu mzazi, Mungu kakupa huyo jinsi alivyo. Shukuru Mungu wako, maana wengine hawana wazazi, wengine waliachwa yatima wadogo sana kujitegemea wenyewe. Mzazi wako hata awe vipi, hakuna mwingine kama yeye. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Baraka tutapokea na siku nyingi za maisha yetu. Maria na Martha wakaanza safari kuelekea kwa Yesu, wakampasha habari mwandani wake Lazaro anaugua sana. Lakini Yesu alichelewa kufika pale. Lazaro aliaga, huzuni na kilio vilitanda kwa kupoteza mpendwa wao. Lakini Yesu alipofika mambo yalibadilika. Maria na Martha wakaanza safari kuelekea kwa Yesu, wakampasha habari mwandani wake Lazaro anaugua sana. Lakini Yesu alichelewa kufika pale. Lazaro aliaga, huzuni na kilio vilitanda kwa kupoteza mpendwa wao. Lakini Yesu alipofika mambo yalibadilika. Muite Yesu leo, amini atatenda, hajawahi chelewa, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Toa mizigo yote kwake, usilie kama wasio na imani. Ndugu, kwenye giza yeye ndiye mwanga, hakuna magumu kwake, usikate tamaa, mwamini Yesu. Muite Yesu leo, amini atatenda, hajawahi chelewa, atatenda kwa wakati wake mwenyewe. Toa mizigo yote kwake, usilie kama wasio na imani. Ndugu, kwenye giza yeye ndiye mwanga,
Christ Jesus to the fullest.
Usikate tamaa, mwamini Yesu. Mungu unayetazama zaidi ya mapungufu yetu sisi kama wanadamu tusiyostahili machoni pako. Ajiri yule mjakazi alipopotelea jangwani, jangwani kuna nini e Mungu? Cha kukula wala cha kunywa. Maji yaliisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti, akaenda mbali asimtazame mwanawe akifa.
Akapaza sauti kwa Bwana, na Mungu akasikia sauti
ya kijana, natazama mbele yake kisima cha maji. Mungu angeruhusu aliye uzao wa Ibrahimu kufa, maana jinsi alivyotakabari hapo awali kumfanya taifa kuu lazima angetimiza. Usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni. Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Toa kwake, yeye ni wa huruma. Uwe huru, usiogope, Mungu atasikia. Piga goti lako, mweleze yote yalo moyoni.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Unayoyaona makubwa, unahisi kukata tamaa. Toa kwake, yeye ni wa huruma. Uwe huru.
Vita ya maneno,
Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu.
Nisiwe mbishi, nisiwe mbishi,
Weka kituo ulimini kwangu, nisinene yachamayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu. Vita ya maneno, Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu. Nisiwe mbishi, Weka kituo ulimini kwangu, nisinene yachamayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako, mtegoni usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako, mtegoni usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo.
La kufichika halipo mbele zake Bwana, hata ulione la siri, jua ni machoni mwako tu. Hata ulione la siri, jua ni machoni mwako tu. La kufichika halipo mbele zake Bwana, hata ulione la siri, jua ni machoni mwako tu. Hata ulione la siri, jua ni machoni mwako tu. Ewe Bwana, ni nini nitaficha mbele zako? Hakuna, hakuna, hakuna la siri. Hakuna, hakuna, hakuna lolote. Ewe
Wakateseka ulimwenguni humu penye hadhira, wakapata vichapo, wakatengwa nao marafiki na jamaa pia wakati wa gerezani. Paulo na Sila maisha yao yalifurikwa kweli tewengu, waliomba kwake Muumba usiku wa manane, walizidisha kuimba. Wakateseka ulimwenguni humu penye hadhira, wakapata vichapo, wakatengwa nao marafiki na jamaa pia wakati wa gerezani. Paulo na Sila maisha yao yalifurikwa kweli tewengu, waliomba kwake Muumba usiku wa manane, walizidisha kuimba. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Kwenye mizungu ya dunia tunafikishwa usiku wa manane, giza totoro linagubika maisha yetu, twapoteza tumaini. Ujana ni familia, mahusiano, kazini, hata huduma ya muziki. Utafikishwa usiku wa manane, naomba upatwe ukiwa tayari. Wimbo wa sifa utakuja, tia hewa mapafuni uimbe. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Yamkini ukiwa ndani yake Kristo, hata umekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama, yamekuwa mapya ndani ya Kristo. Ya ulimwengu yatapita na yatatoweka, bali walompokea mwana wa Mungu aliwapa kufanyika watoto wake. Kama kitalu kilicho tayari kuanguka, sitatikisika, sitayumbishwa, yeye akiwa ndani ya maisha yangu. Ni mwenye wa huruma, atatia wema mpya kinywani mwangu. Mwamba wangu tena ngome yangu, unifanyie tena kiumbe kipya. Kama kitalu kilicho Nipa faraja ninaposafiri duniani, Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Kuna jambo moja lanipa faraja ninaposafiri duniani, Mwokozi wangu Yesu yuko upande wangu, atanilinda hadi mwisho. Ananisikiliza, ananisikiliza, aelewa shida zangu, ananisikiliza, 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 aelewa shida zangu, ananisikiliza.
Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi.
Mlisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mlisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mungu katufikisha. Hapa ni wapi? Mungu katufanikisha. Hapa ni wapi?
Tunamkumbuka Musa na wana Israeli kwenda Kanani, nchi ya ahadi Mungu aliloweka maziwa na asali. Haikuwa rahisi Farao kuwaruhusu.
Ndipo Mungu akapiga mapigo 10, mbona aliwaruhusu?
Maana alijua wana Israeli hawatafika mbali, akaandaa na farasi, wakivita farasi na wapanda farasi. Walipovuka bahari ya Shamu kwa ushindi, waliimba na kusema,
Mlisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Mlisema hatutafika.
Heri amtegemeaye Bwana, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi, wala hatashambuliwa na adui zake. Ndoto zake atatimiza kwa nguvu zake Bwana Mungu wetu. Heri amtegemeaye Bwana, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi, wala hatashambuliwa na adui zake. Ndoto zake atatimiza kwa nguvu zake Bwana Mungu wetu. Kamwe tusihofu japo mawimbi makali, Mungu atenda makuu kwa wanaomwamini. Anaonyesha njia pasipo njia, Imanueli muweza yote.
Japo mawimbi makali, Mungu atenda makuu kwa wanaomwamini. Anaonyesha njia pasipo njia, Imanueli muweza yote. Mipango yake mema kwa wamchao Mungu wetu ni mwaminifu. Ahadi zake kweli atatimiza tukiweka imani kwake. Kamwe tusihofu japo mawimbi makali, Mungu atenda makuu kwa wanaomwamini. Anaonyesha njia pasipo njia, Imanueli muweza yote. Kamwe tusihofu japo mawimbi makali, Mungu atenda makuu kwa wanaomwamini. Anaonyesha njia pasipo njia, Imanueli muweza yote. Mipango yake mema kwa wamchao Mungu wetu ni mwaminifu. Ahadi zake kweli atatimiza tukiweka imani kwake.
Peke yangu mimi sitaweza, sina haja tena ila kifo chako. Nioshe damuni mwako, niwe wako nawe uwe wangu. Na iwe kafara damu, nifanyapo kazi hata imani itimu. Nikuone Mwokozi, raha yangu yote, wana imani kwako. Peke yangu mimi sitaweza, sina haja tena ila kifo chako. Nioshe damuni mwako, niwe wako nawe uwe wangu. Na iwe kafara damu, nifanyapo kazi hata imani itimu. Nikuone Mwokozi, raha yangu yote, wana imani kwako. Yote yawezekana katika yeye anitiaye nguvu. Bwana atatenda kwa wakati wake ukiwadia. Yafaa tumwamini Mwokozi, ahadi zake ni za kweli. Tumepewa mamlaka kuitwa wanawake. Yote yawezekana katika yeye anitiaye nguvu. Bwana atatenda kwa wakati wake ukiwadia. Yafaa tumwamini Mwokozi, ahadi zake ni za kweli. Tumepewa mamlaka kuitwa wanawake.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni, sani ya kusali saa 9. Mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, kila siku walimweka mlangoni mwa hekalu ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani. Mtu huyu alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Naye Petro akasema,
Mimi sina fedha,
lakini
nilicho nacho ndicho nikupacho wewe.
Kwa jina la Yesu simama, kwa jina la Yesu simama uende.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, kasimama, akaanza kwenda, kaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akiruka na kumsifu Mungu. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Akaanza kwenda kaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akiruka na kumsifu Mungu. Utapona uliyelemewa kwa miaka mingi, utapona kwa jina la Yesu.
Utapona kwa miaka mingi kwa jina la Yesu. Usife moyo uliye kwa miaka mingi duniani, mwamini Mungu.
Usife moyo uliyeteseka kwa miaka mingi, utapona, mwamini Mungu. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mimi mniamini. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandalia mahali. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu na mimi mniamini. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, naenda kuandalia mahali. Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Tumaini langu e Bwana ni kukuona uso kwa uso. Tumaini langu e Mungu ni kurithi uzima wa milele. Nishike mkono e Mungu, tembea nami hadi mwisho, niwe miongoni mwao watakaoingia Yerusalemu. Tumaini langu e Bwana ni kukuona uso kwa uso. Tumaini langu e Mungu ni kurithi uzima wa milele. Nishike mkono e Mungu, tembea nami hadi mwisho, niwe miongoni mwao watakaoingia Yerusalemu.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa Bwana, umetenda makuu, sifa ni zako. Tunakualika safari, tembea nasi, kwani tujasiri ukiwa chomboni. Wewe ni Mungu mkuu, upewe sifa Bwana, umetenda makuu, sifa ni zako. Tunakualika safari, tembea nasi, kwani tujasiri ukiwa chomboni. Mawimbi yakija maishani mwako, amsha Bwana, amsha, yubali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yubali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha.
Bwana yu chomboni, usikate tamaa, muamshe.
Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha.
Akiwa nahodha yote yatakuwa shwari.
Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yubali aelekeze maisha yako.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Amsha Bwana, amsha, mawimbi yakija maishani mwako. Amsha Bwana, amsha, yubali aelekeze maisha yako. Amsha Bwana, amsha.
Bwana yu chomboni, usikate tamaa, muamshe.
Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha.
Akiwa nahodha yote yatakuwa shwari.
Amsha Bwana, amsha Bwana, amsha.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Milele. Wamtumainio Bwana wao ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele, kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo uwatendee mema, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa na maovu yao. Amani idumu milele. Wao wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe maishani.
Japo mawimbi yawe makali, hawataanguka wala kushindwa.
Kweli hawataanguka wala kushindwa na mwovu Ibilisi. Wao wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe maishani.
Japo mawimbi yawe makali, hawataanguka
Hawataanguka wala kushindwa na mwovu Ibilisi, kama milima inavyokuzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake milele.
wala kushindwa.
Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo uwatendee mema, bali wao wanaozigeukia njia zao zilizopotoka, Bwana atawaondoa na maovu yao. Amani idumu milele.
Je, yawezekana tuishi hata sekunde moja tu bila uwezo wake Bwana? Haiwezekani kamwe. Mikono yake juu yetu, adui asituangamize. Ni mwaminifu Yesu, ahadi zake za kweli, ni mwaminifu yeye.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yeye ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu,
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, hautaona
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho wa vyote. Hakuna linalomshinda kamwe. Mungu wa miungu,
Huwezi chunguza fikira zake, huwezi chunguza mawazo yake, huwezi chunguza nguvu zake. Ni Mungu muweza yote, ni mwaminifu. Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike.
Yesu ni mwaminifu, rafiki yangu Yesu, akisema neno
Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada.
kamwe hautaona, hautaona.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Jamani, tungekuwa tunagharamia hewa na hali ya maisha, je, tungeishi hata siku moja tu? Mungu wangu ni mwaminifu, acheni aitwe Mungu milele hata milele. Anipenda mimi mwenye dhambi, upendo huo haupimiki.
Ni mwaminifu Mungu wetu, ni rafiki wa karibu, akisema neno lazima litimike. Ahadi za kweli hautaona kamwe mwenzangu, mwenye haki akiteseka, wala watoto wake wakiomba msaada. Acheni Familia zirekebishwe na ndoa zirekebishwe, kwenye kutoa turekebishe, imani iwe imara, masengenyo tuache hapa, wivu tutawale, uzinzi tukemee, na upendo ukatawale. Biashara zetu tumeziacha,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
mashamba yetu tumeyaacha.
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
Ni desturi yako toka enzi, uzao wako ukae pamoja, wakuabudu na kukusifu Bwana. Wafue mavazi wajitakase, wafue mavazi ya mioyo yao, iwe upatanisho wetu na wewe.
Baraka kwa watu wote, finyanga mioyo yao, bariki watoto wako wakirudi wakutukuze, na pale walipotoa rudisha wajaze tele, na hivyo walivyo navyo viongezeke ukavitunze.
Baba, tupo kwako, mbeba mambo yetu, beba shida zetu kwenye hii Jubilee.
Representing Christ Jesus to the fullest.
Takasa mioyo yetu jinsi upendavyo, tusitoke vile vile. Baba, tutakase, mibaraka tubebe.
Hii ni Jubilee, bado tupo kwenye Jubilee, tubariki kwenye hii Jubilee, mibaraka ipo Jubilee. Biashara zetu tumeziacha,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
mashamba yetu tumeyaacha,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
na nyumba zetu tumeziacha,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
watoto wetu Bwana tumewaleta,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
washiriki wote,
Na wewe Mungu wetu.
washiriki wote,
Na wewe Mungu wetu.
washiriki wote, ona tuko hapa,
Tumekuja kukutana na wewe Mungu wetu.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
Representing Christ Jesus to the fullest.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
Nikitembea tu kwa street wananiita Philip.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
wachungaji wetu,
Mungu wetu.
wachungaji wetu.
Mungu wetu.
Representing Christ Jesus to the fullest.